Ya, timu yetu, timu ya kwetu tumeipenda wenyewe, tutaipenda na tutazidi kuipenda. Watakuja viongozi, wataongoza Simba, wataondoka, watakuja na wengine. Simba itabaki pale pale. Ya.
Bwana, nianzie hapa bwana. Mlianza kwa shangwe na nderemo pindi wakati mnaondoka mnafunga safari kuelekea visiwani Zanzibar, na mkasema ya kwamba alama tatu pamoja na ubingwa ziko Zanzibar. Dhahiri haikuwa hivyo ambavyo kila mmoja alikuwa akitaraji.
Kweli wana Simba tulikuwa tuna matumaini makubwa ya kushinda gemu ya jana, na sio matumaini tu, tulikuwa tuna uhakika kushinda kwa sababu kikosi chetu cha msimu uliopita kipo. Nielewe vizuri, kikosi chetu cha msimu uliopita kipo na kila mwana Simba aliamini kwamba gemu ya kesho ya jana tunaenda kushinda. Lakini ukiangalia jana tumefelishwa na wachezaji.
Jana
Wachezaji wamefelisha Simba Sports Club. Wamefelisha kwa nini Simba? Kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Simba kipindi inacheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 20. Simba kwa inacheza kwa uwezo mkubwa. Kuanzia dakika 25 mpaka dakika ya 85 Simba imecheza chini ya kiwango. Kuanzia dakika 5 za mwisho zilizobaki Simba imecheza kiwango kikubwa. Unaona kabisa timu imekuja kudelay kwa makusudi. Yaani wachezaji wamecheza chini ya kiwango kwa makusudi. Umeelewa? Mimi Mandala ndio shabiki pekee nilisimama na Doumbia. Japo mashabiki wa Simba wanamkataa. Mimi niliwaaminisha mashabiki kwamba huyu ataenda kutushangaza na tutampigia makofi. Kwa kiwango alichoonyesha jana Doumbia. Kile kiwango alichoonyesha jana nimenawa mikono.
Unasema
Viongozi wa Simba waingie sokoni tuletee namba 9. Kama Doumbia tutamuuza auzwe, kama tutamkoa kwa mkopo tumtoe, lakini striker Doumbia jinsi anavyocheza ndani ya Simba Sports Club hatutofika popote. Katika mchezaji aliyotunyima ushindi jana mmoja hapo Doumbia alikuwepo jana.
Mbona mapema hivyo umeanza kumkataa?
Mimi nilimbeba muda wote, muda wote nilikuwa namsifia na kumweka begani na nikamwambia watu huyu ataenda kutungaza, lakini jana kanivunja moyo. Viongozi wa Simba, huu ni muda, zimebakia siku 3 kwenda kubadilisha kikosi chetu. Namba mbili Duchu atafutiwe mtu. Namba 6 aongezwe mtu ndani ya siku 3. Tufanye maboresho makubwa. Jana mvua imenyesha, tumeona kuna povuja, tufanye maboresho tukacheza ligi kuu. Mimi silaumu sana kwa kufungwa kwa jana, ila mimi nasisitiza viongozi wa Simba wafanye maboresho, wachukue action. Pesa itoke benki ije kwenye timu ikasajili wachezaji.
Michezo, njoo hapa tuzungumze michezo na burudani. William, vipi?
Bwana, sio shwari sana, lakini shwari kwa sababu tunapumua.
Si shwari sana.
Lakini shwari kwa sababu tunapumua. Unajua
Nini tena majanga yamekupata ndugu yangu?
ndugu zetu, ndugu yangu, kama ambavyo unajua ndugu zetu huko wanasema tayari tena washamparua mnyama manyoya. Sasa hivi mnyama anaonekana kama paka.
Mnyama anaonekana?
Mnyama anaonekana kama paka. Watu washamparua. Kwa upande wangu ni matokeo ya kuumiza na ni matokeo ya kukatisha tamaa sana, hasa kwa chama langu Simba Sport Club. Tumepoteza mchezo dhidi ya mpinzani wetu. Of course tulikuwa tunapaswa kupoteza mchezo kwa sababu kwanza hatukuwa bora. Hatukuwa bora, ndio maana unaona timu iliyokuwa bora kiwanjani imeenda imeshinda. Hatukuwa bora kwa sababu hata namna ambavyo ya maandalizi tulivyoyaendea moja kwa moja unaona kulikuwa kuna masakata masakata mengi ambayo yalitokea kabla ya dabi. Nadhani pia kwa namna moja ama nyingine ametunyong'onyesha, kwa sababu mpira siku zote mimi naamini mpira unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi. Kama unavyoiona gari inavyotembea na matairi yake, kazi kubwa inafanywa na gearbox pamoja na engine. Jana maeneo ambayo Yanga walituwini kwanza ni eneo kubwa la kiungo. Na mpira una vitu vitatu, una quality, una game plan ambayo kocha ndio anahusika zaidi kwenda kupanga game plan namna gani mchezo huu mnauendea. Of course kwenye game plan kocha alifanikiwa kwa sababu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 20 unaona Simba tuliwaelemea Yanga kwa namna moja. Shida kubwa safu nzima ya ushambuliaji ya Simba ilikosa ukatili kwenye eneo la mwisho, ndio maana unaona kwa dakika 20 zile zote tulizowashambulia Yanga hatukuweza kupata chochote kitu. Lakini wao Yanga wakaja wakafanya mashambulizi mawili, shambulizi la kwanza ambalo lilienda nje ya goli, lakini shambulizi la pili ambalo likawapa goli na ndo ikawa ndo goli pekee kwenye mchezo. Kwa hiyo kwenye eneo zima la kiungo baada ya Yanga kuona kwamba Ibrahim Jabar anakuwa huru sana na kiungo wake mkabaji ambaye Ni Kagoma, wakaenda wakamtafutia dawa, wakaweka viungo wengi wa katikati waende wakajaribu kuwa alas washambuliaji wetu wa Simba. Unaona Yanga wakaongeza usharp na pia kufanya migongano mikubwa sana wakina Libasugwea wa kuwaruhusu watembee na mipira. Kwa hiyo wakatumia hiyo advantage na wakaenda kuliwini kulitawala dimba la kati. Ndio unaona kuanzia dakika ya 30 mpaka dakika ya 85 Simba ikawa imepoteana kabisa. Ikaja ikaamka dakika 5 za mwisho, kuanzia dakika ya 85 mpaka dakika ya 90 ndio kwa mara ya kwanza Simba Sport Club tukapata on target ya kwanza. Moja kwa moja unaona siku ya jana, kwanza tuwapongeze Yanga, walikuwa bora kiwanjani, Simba hatukuwa bora, ndio maana hatukuweza kushinda japokuwa tulikuwa tuna siku nzuri sana.
Haikuwa rahisi kama kile mmoja alivyokuwa anafahamu, lakini dhahiri
Hivi sasa wana Simba tuna focus. Yako maneno aliyowahi kusema zamani wazee wetu yaliyopita, si ndwele tugange yajayo. Tunaamini leo kila mmoja anaweza akasema cha kwake, kila mmoja akatoa maoni yake, kila mmoja akasema kwa namna ambavyo yeye alivyopewa uwezo wa kusema na Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho wa siku lazima tuamini maneno yote yote tutakayosema, hakuna namna ambavyo yanayokwenda kubadili matokeo ya jana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na niwaambie wanachama wa Simba na mashabiki, niwakumbushe, mwalimu wa Simba Steven Barker toka aingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amecheza dabi 4 na dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mwaka huu tumecheza dabi 4 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mechi mbili tumecheza za ligi NBC. Mechi ya kwanza tumecheza Zanzibar tukatoka suluhu. Mechi ya pili tukacheza Meja Isamuhyo tukatoka suluhu. Mechi ya tatu tuenda kukutana kwenye kombe la Muungano Zanzibar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana walipambana tukapata matokeo. Mechi ya nne tumekwenda kucheza na Yanga jana, ufunguzi wa ligi, Yanga amepata matokeo. Maana yake mwaka huu kwenye mechi 4 Yanga amewini mechi moja na Simba amewini mechi moja. Kwa hiyo kimsingi dhamira na nia kuwakumbusha wana Simba yaliyopita na kuwakumbusha kwamba mwalimu Steven Barker toka ingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anakaribia mwaka ndio kwanza mechi ya kwanza anapoteza. Yaliyopita si ndwele tugange, tunakwenda Bukoba kuisupport team.
Nini kimeiferisha sasa Simba Sports Club kwenye mchezo hapo jana?
Kuna muda timu bora inaweza kukosa matokeo, timu ambayo ilikuwa sio bora ikapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kama Kisugu jana timu bora imekosa kupata matokeo na timu ambayo ilikuwa sio bora imepata matokeo. This is the football.
Lakini uwanjani jana Yanga alionekana kuwa bora zaidi yako wewe. Wapi una ubora?
Siwezi kukatalia kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake kwenye football. Kwa hiyo kama Singano mwandishi umeona Yanga waliokuwa bora hongera, lakini mimi ukiniuliza kama Kisugu na imani kwamba Simba walikuwa bora.
Kwa nini umekuwa bora na usishinde mechi?
Na ndio maana nikasema awali kuna muda timu bora inaweza kukosa nini?
Siku zote una matokeo matatu. Kuna kufunga, kuna kushinda na kuna kudraw. Kitaalam kabisa mimi nimefungwa.
Kitaalamu kabisa?
Kitaalam kabisa mimi nimefungwa. Huo ndo mpira ndugu yangu. So naelewa eh? Huo ndo mpira. Ilikuwa ni mechi tough na kwa sababu mpinzani wangu pia ni mtu wa tough, kanaonyesha mchezo tough, akaweza kupata matokeo na kanyanyua kombe. Ila next time na mimi nitajitahidi kwa namna yoyote hii fedhea isijirudie ndugu yangu.
Albert Kangwanda mtaalamu wa mpira ni mmoja tu.
Ya, ni mmoja kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza na akashinda. Si unaelewa eh?
Ukitua Zambia pale, ukiuliza kati ya Chama na Kangwanda watu wanakuambia Kangwanda ni mtaalamu.
Ya kweli hayo? Wewe mbona kama mpya unaileta hiyo? Leo hii Chama umesahau? Chama naimbwa kule. Huko kwenye nchi yao Chama naimbwa ndugu yangu. Una kaunafiki fulani unacho, una kaunafiki eh? Leo hii Chama kisa huyo Kangwanda kabahatisha goli lake la kamkumbe kamkumbe. Kweli ndugu yangu, Chama ni mtu mwingine, usifanishe nao. Wewe miaka yote ambayo anacheza Kangwanda ushawahi kumsikia? Ni nakuuliza wewe mwandishi, ushawahi? Lakini Kratos Chota Chama yupo kule kwao interior, unamsikia anasemwa, anaimbwa. Kaka, usifananishe mtu na watu kaka, yule Chama ni watu, alafu huyo Kangwanda ni mtu ambaye amebahatisha goli la jana, ndio maana leo unamuimba. Kaka, mpira siku zote una matokeo ya maumivu. Mimi nimeyapokea, na kitu pekee ambacho naweza nikakwambia ndugu yangu, makosa hayajirudii. Makosa hayajirudii. Nadhani umeona jana Steven Barker kajitahidi kwa uwezo wake kupunguza idadi ya magoli, si unaelewa? Kwa sababu sisi jana tulicheza dakika 20 tu jana. Dakika 20 tulicheza mpira mzuri ambao mtu yoyote anasema hii mechi Simba anaenda kushinda. Ila baada ya pale sijui kikitatokea. Yaani sijui mpaka sasa hivi kwanza sijui kimetokea nini. Yaani hapa kipindi sijui ni mlaumu nani. Sijui ni mlaumu nani. Ila kitu pekee ambacho mimi naweza nikasema kama shabiki ambaye naangaliwa na watu wengi, ambaye na watu nyuma, naweza nikatoa kauli moja kwamba Simba inatakiwa ifike kipindi, inatakiwa ifike kipindi tukae tuongee kauli hii, tuongee kauli hii. Sasa hivi matabaka yashakuwa mengi, of course, na wala mimi sipo kwa bosi fulani, sipo kwa mtu fulani. Mimi nimependa Simba mwenyewe, nimeitaka Simba mwenyewe, si unaelewa? Naihudumia Simba mwenyewe.
Hapa ngoja niguse kidogo. Wewe huko kwa bosi?
Mimi sipo kwa bosi yoyote yule. Nimeipenda Simba mwenyewe, nimeitaka mwenyewe, sijazalimishwa na mtu.
Kwani Simba na mabosi wangapi?
Nisikilize vizuri, tuaseme. Na wala sijaandikiwa barua na mtu yoyote kuipenda Simba.